Ina maana sisi tunaokaa ufukwe wa Saliboko ndo twalipa vibali tu. Sasa hifadhi hii ikatika ufukwe wa Saliboko au ibaharini, tujue. Kama ikatika ufukwe tuhame ufukwe, na sisi tukakae Kilindoni tuwe twavua tu huku vyombo vyetu vyafika.
Tupunguzie adhabu, serikali tufikirie, ituache ngalau miezi 2 kwanza tujichume.
Haswa TV, matukio, siasa, burudani na
Wavuvi wanaovua katika bahari ya Saliboko ila Mafia wamelalamikia uongozi wa hifadhi ya bahari Mafia kuwatoza 59,000 kila mwezi, hali ambayo hawaimudu. Baadhi ya wavuvi hao hapa wanatoa ufafanuzi wa vikwazo wanavyopitia.
Kero yetu hususani kubwa katika ukanda huu wa pwani, hususani wilaya Mafia upande wa Saliboko, kuna masuala ambayo yanazungumzwa, masuala ya hifadhi. Kero yetu kuna kitu kinaitwa maduhuli. Hivi vitu havipo kwenye katiba, kanuni na taratibu, lakini sasa tumebambikiziwa. Uongozi wa mkoa unafahamu, uongozi wa wilaya unalifahamu, hadi na mwenyekiti wa kitongoji. Sasa imekuwa ni kero, maana kila mwisho wa mwezi kwa mujibu wa kanuni zao, taratibu zao, unabidi ulipie 59,000 kibali kimoja mtu mmoja. Maana kwa na wavuvi wanne watatu unakuwa unajumlisha. Sasa imekuwa ni kero, maisha yenyewe saizi yamekuwa kidogo ni magumu.
Sisi kero zetu ni kutokana na hali zetu. Tunakotoka ni mbali, tunatoka mbali, tunatumia mafuta lita 200. Tukija hapa hatujafika wiki, serikali ya kijiji hatudai mapato, tuyapate wapi? Sasa tunalodai kero hizi, mtupunguzie adhabu, serikali itufikirie, ituache ngalau miezi 2 kwanza tujichume, ndio halafu tutafikiria kijiji, kwa sababu sasa hivi twajua kwamba sisi popote pale huwezi kuishi bila matozo. Lakini jana kankuja Bakari Shabani kaniguya hapa, nitoe mapato nayapata wapi? Manisikia ninavyoongea serikali, nayapata wapi mapato haya? Na mimi natoka Pemba lita 200 natumia shilingi 550,000, naletewa tajiri kutoka hapo. Leo nkija tu nakunywa tai. Kwa hiyo twaomba mtusaidie.
Tunataka tujue hifadhi hii twalipishwa 59,000 kwa sababu ya ufukwe wa Saliboko, au tunataka tujue twalipishwa 59,000 kwa sababu ya bahari? Kwa sababu ya kusema hivi, kuna wavuvi wa Mitando, kuna wavuvi wa Saratogwa watokao Kilindoni, wote wavua bahari hii hapa Saliboko, wala hawalipi hela za vibali. Ina maana sisi tunaokaa ufukwe wa Saliboko ndo twalipa vibali tu. Sasa hifadhi hii ikatika ufukwe wa Saliboko au ibaharini, tujue. Kama ikatika ufukwe tuhame ufukwe, na sisi tukakae Kilindoni tuwe twavua tu huku vyombo vyetu vyafika.
Akitoa ufafanuzi wa kisheria, mhifadhi kutoka hifadhi ya bahari wilaya Mafia Besta Msumange amesema.
Napenda kutolea ufafanuzi wa kisheria kwa baadhi baada ya malalamiko kuwa wavuvi wageni wanalipishwa entry fee wakiingia ndani ya eneo la hifadhi. Kwa wavuvi wote ambao ni wageni, sio wakazi wa ndani ya eneo la hifadhi, ambao yani aidha hata awe ametoka Kilindoni au Bweni, Chunguruma, Unguja, Mtwara, Dar es Salaam, akiingia ndani ya eneo la hifadhi kwa ajili ya shughuli zake za kiuvuvi lazima alipie ili aweze kama ilivyo getini wageni wanavyolipia, ambayo ni shilingi 11,800 pamoja na vati kwa siku. Lakini huwa tunachukulia wanalipa 59,000, ina maana kwa mwezi anatakiwa anapashwa kulipa 354,000 kwa mwezi. Lakini kutokana na hali za wavuvi za hapa na pale, kwa hiyo wanachajiwa 59,000 na anapatiwa kibali. Kama hawezi kufanya hivyo, hapaswi kukaa ndani ya eneo la hifadhi, na maana anaweza kukaa maeneo mengine pia yaliyoko nje ya eneo la hifadhi. Kwa hiyo hiyo ni sheria ya hifadhi, sio kwamba labda wanalipa zinaingia kwenye mifuko ya watu binafsi. Hapana, ni sheria iliyopo ya hifadhi ya makusanyo Kama wanavyoingia wageni wengine kutoka Ulaya pia wenyewe wanalipa ni dola 23.6 pamoja na vati kwa wageni kutoka nje. Kwa pesa ya Kitanzania ni 54,280 kwa siku. Kwa hiyo nategemea nakaa siku ngapi ndani ya eneo la hifadhi. Kwa hiyo ndio utaratibu mzima uko namna hiyo, si kwamba wanaonewa au wanaonewa tu watu wa kutoka Zanzibar, no. Hata wale wanaotoka Chunguruma, wanatoka Tumbuju pia wanapaswa kulipa, ila tu wanakuwa wajanja wajanja. Kwa mfano pale Saliboko, bandari ya Saliboko tulienda tarehe 28 mwezi wa 8 kwa ajili ya kwenda kutoa elimu kuhusiana na ulipaji wa hiyo pesa ya kiingilio kuwepo ndani ya eneo la hifadhi kuweza kufanya shughuli zao. Wakakiri kwamba wameelewa na watatekeleza, lakini mpaka dakika hii ninavyoongea hakuna mvuvi hata mmoja ambaye ameweza kufanya kitu hicho. Kwa hiyo wako pale wanaendelea kukaa kinyume na sheria.
Huo ndio ufafanuzi ambao wengi wa wavuvi walikuwa wanaulalamikia. Imani yangu tayari mmepata ufafanuzi ambao ni uhalisia na ni sheria kwa upande wenu kufuata. Hivyo niwatakie utekelezaji mwema. Kama alivyosema mhifadhi, wapo ambao wavuvi bado wanakiuka vigezo hivi na wanaendelea kuvua katika bahari. Hivyo ni wasihi wafuate sheria ili kukaa salama na kuendelea kuvua na kujipatia riski. Ni Hadija Waziri, sina la ziada.